Operations.
Tukiachana na hayo, wakazi wa Avwana, eneo bunge la Tigani ya Magharibi, kaunti ya Meru, wanahesabu hasara baada ya kundi la ndovu kuvamia mashamba yao na kuharibu mimea. Sasa wakazi hao wanaishi na wasiwasi kwamba wataenda kwa msimu wa pili mfululizo bila mavuno yoyote kutokana na uvamizi wa tembo. Viongozi katika eneo hilo sasa wana wasiwasi kwamba wakulima huenda wakalazimika kuvuna na kuhifadhi nafaka zao kabla hazijakuwa tayari, jambo ambalo linaweza kuwafanya kupata sumu aina ya aflatoxin. Wanaitaka shirika la wanyamapori nchini KWS kuhakikisha kwamba wanyama hao wanakaa katika hifadhi zao ili kuwaepusha na mashamba yao. Msimamizi wa KWS kaunti ya Meru, hata hivyo, John Ngalia, amewataka wakazi kushirikiana na maafisa wake ili kuhakikisha kuwa ndovu hao wanafurushwa kutoka mashambani.
Mungu ametusaidia, tumepata mvua ya kutosha na tuko na chakula. Lakini wakati tumepata chakula yetu ndio hao tembo wanakuja kutuangamiza. Hatutakubali hii maneno, si ndio?
Tuambiwe kama malipo iko, kama hakuna, ndio wananchi ndio watajua njia ingine ya kuishi na hawa ndovu, maana ndio wataadhirika, wataimba hii wimbo wakidanganywa hivi, tunafunguza kesho yake unawaonea hapo.
Jana usiku pia ndovu zimekuwa kwangu nyumbani. Hizo fomu nasema ziko Nairobi, yangu iko hapo, ya mamangu iko hapo, ya ndugu yangu iko hapo, ziko huyu mzee anajua. Ziko hapo zote, hata mimi nimejaza hizo fomu.
Najua tutaondoka hapa sisi sote tukiwa na suluhu. Ni shida tuko nayo sisi sote. Hata mimi ni mwathiriwa. Niko na shamba juu hapa pia imekanyangwa na ndovu.
Hii wanyama Mungu ametupatia kama rasilimali, ndio maana tuko hapa. Lakini kwa sababu ndio tuko hapa na ni idara ya serikali, lazima tusaidiane, tuone tutasaidiana namna gani.
Kwa hivyo hii ni shida, na sisi hatuwezi tukaongoza watu ambao wako na shida kila wakati ni kulia. Tukiandika mabarua, tunaandika barua ya kuomba relief fund, ikikuja haiwezi ikasaidia.
Kwingineko, serikali imenakili asilimia